Lakini ikiwa sasa umeishi kwa dada na wakagombana na mume wake, inabidi ukae kinafiki, kwa sababu ukikaa kati dada yako akijua kwamba wewe upo kwa kati kwa kati utafukuzwa, na ukikaa kati shemeji akijua kama wewe upo kati kwa kati pia atakutimua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uishi kinafiki.
Mm.
Upepo ukienda kaskazini nao unaenda kuvuma huko huko, ukija kusini nao unakuja kuvuma huko huko.
Mm.
Lakini mimi nawaambia ni kweli, hakuna kitu kigumu kama kukaa kwa dada.
Mm.
Yaani kukaa kwa dada ni mateso. Dada akipigwa kwenye ndoa waenda kumbembeleza, lakini huwezi kumfanya kitu shemeji.
Ndio.
Shemeji akikosea wabidi ukae upande wa dadako.
Sasa na wakati mwingine unakaa na kila mmoja wakati wake, ama maana ukionyesha upande ile hali wapo wote utaonekana mbaya.
Yaani inabidi uwe mnafiki, ndio hivyo nikakwambia. Yaani uwe unang'ata huko apuliza kama panya.
Mm.
Yaani njia yako wewe ni uwe kama panya, kwa sababu usipokuwa kama ponyo utakoma. Usipokuwa kama panya utakoma. Yaani unatakiwa ung'ate huku unapuliza, unang'ata huku unapuliza mpaka saa ieleweke.
Mm. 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 Sawa sawa. Asante sana madam, nafurahi kwamba tumekutana tena siku hii ya leo, na huo ulikuwa ni utangulizi tu.
Na nashukuru.
Hongera sana. Tunashuhudia tupo katika mwezi Januari, mwezi Januari ambao huwa unaongelewa sana kwa matukio mengi, hususan ugumu wa maisha na bajeti zilizokuwa heavy, bajeti ambazo zimenona. Wakati huu Januari najua haiji kama ajali.
Naam.
Januari ni mwezi tu kama miezi mingine, kama ilivyokuwa Disemba ilikuwa na 31, ukija Septemba, sijui Septemba, Oktoba 31. Sasa kwa nini inakuwa Januari watu wanalalamika zaidi?
Unajua wanadamu wengi wana tabia ya kujisahau.
Mm.
Hasasa kazi zinapo, yani mtu anakuwa hana heshima binafsi.
Mm.
Kwa katika matumizi watu wanafanyaga maamuzi ambayo sio sahihi katika matumizi.
Ndio.
Kwa sasa anajikuta mtu anafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwenye matumizi mpaka anafikia hatua hata hela ya kuamka nayo anakuwa hana.
Mm. Mm.
Sasa kama hana hela ya kuamka nayo, akiamka Januari wenzake wakawa na maisha mazuri, ndio hivyo sasa anaanza kuhangaika, anaanza kusumbuka. Lakini hii Januari wala haina kitu chochote kikubwa.
Mm.
Tofauti yake tu ni kwamba pesa yake ambayo iko Disemba, pesa ya Disemba unatakiwa uitumie hii Januari kwa kodi.
Ndio.
Watu wengi wanalipaga miezi 6 kwa kodi, kwa ada na kama hela ya kuanzia maisha, ambao watu wengi sana wanaendaga nyumbani bila mipangilio, wanatumia hela bila mipangilio.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini mimi ningependa kuwashauri watu kuepusha fikra ndogo ndogo hizi za kuumiza kichwa, mfano mawazo au kitu gani.
Ndio. Mm. Mm.
Sulipe nyumba miezi 8.
Ndio.
Lipa nyumba miezi 8, Januari mpaka Agasti. Agasti utalipa tena mpaka February.
Mm.
Kwa unakuja kulipa hela lini? March.
Maji.
Kwa ile vurugu ya Januari ya kulipa kodi na ada kwa wakati mmoja inakuwa imekufanya nini?
Mm. Imekuondoka.
Alafu hata ukiwaona wenzako wameenda sehemu kupata mandari, huishii tu kuuliza hapo ni wapi, maana watu ukipost hapo ni wapi, wamwambia hapa ni Usambara, mtu anasema sawa, nimekusikia, njoo basi sisi tuko hapa, mtu hataki kuja.
Mm. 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 Ndio.
Sasa hii tabia hii ya kuuliza watu hapo ni wapi, hapa ni Usambara na tumekaa hapa sehemu hii ya restaurant, hapa ni Usambara, njoo, acha kuwa tu unauliza hapo ni wapi, hapo ni wapi.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Ndio. Sawa sawa. Na tumekuwa na jamii ambayo huwa haifanyi maandalizi ya mambo muhimu katika nyakati hususan zile husika, lakini wanasubiria jambo limebaki dakika 0 ndipo unaona wanakimbizana. Jamii yetu inatakiwa kuishi vipi sasa?
Yaani kama ambavyo watu wanapanga kwamba tukapange nyumba sehemu fulani, tuwapeleke shule watoto sehemu fulani, watu wawe na utaratibu wa kupanga, kuwa na mipangilio ya vitu, kununua ration ya chakula ndani, kutengeneza ada za watoto.
Mm. Mm.
Watu wawe wanapanga hata hizo safari za holiday. Watu wawe wanapanga miezi 3 au 4 kabla kwamba tunaweka hela zetu, hii tutanunua kiwanja, lakini hii tutaenda zetu kuogelea au labda na watoto kuwapeleka sehemu fulani.
Mm. Mm.
Watoto wengi sana ambao mimi nawajua, wengi sana wanarubuniwa kwa vitu vidogo vidogo tu ambavyo wewe kama mzazi una uwezo wa kuvimaliza.
Mm.
Lakini pia ukiangalia matatizo mengi ya afya ya akili yanasababishwa na watu kutokuwa na malengo, yani kutokuwa na miradi ya kupangilia.
Ndio. Mm.
Yani ile Tabia au mwenendo wa kupangilia mambo yako yanaweza kakufanya wewe mpaka wenzako wakiwa wanacheka unaona kwamba hawa mbona wanapenda kucheka ovyo.
Mm. Mm.
Yaani wewe unachukia hadi wenzako wakifurahia.
Ndio.
Sasa wewe mwenyewe umelimbikiza kodi, umelimbikiza stationery za wanafunzi, umelimbikiza mambo ya ada. Lakini kuna shule ambazo zinatoa punguzo la ada. Kuna watu wanakuambia ukituletea ada Septemba.
Ndio. Mm.
Ukituletea ada Septemba unalipa hela pungufu. Peleka. Ili mambo ya Januari, watu wakianza kusema kwamba nani kabichi ndo kuku wa Januari, we upo, wewe wala zako kuku wa ukweli, uhitaji kula kabichi.
Mm. Mm. Mm.
Hivi wewe una habari kwamba kabichi ndio kuku wa Januari?
Ah, hivi kumbe kweli? Eh? Sio dagaa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kabichi ndo kuku wa Januari.
Eh, kabichi.
Tena akatuma picha kuku kichwa lakini mwili ni kabichi.
Okay. Mm.
Nasema hizi zitakuwa adimu sana.
Eh.
Lakini kabichi sio mboga mbaya kama utaiweka nazi, utaitupia tupia labda tumbo au nyama.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini jamaa wanasema yani ni kabichi mpaka wali unaliwa na kabichi.
Ah.
Sasa wewe tutataka tukusaidie uondoke kwenye hii hali ya kula kuku wa Januari.
Mm.
Achana nao kuku hao wa Januari.
Ah.
Kula kuku ambao watu tunakula kila siku.
Ah.
Panga mambo yako mapema. Lakini pia mabinti wengi sana wanaharibiwa mashuleni. Unajua shida ya kubwa nini mpaka wanaharibiwa? Ni chipsi kuku.
Mm. Chipsi kuku.
Kuku. Mtu anapiga mahesabu ya kumharibu mtoto wako kwa 50,000 tu.
Mm.
Chipsi kuku ni 4,500. Ina maana ni 5,000 akimnunulia na juisi.
Mm.
Akiwa na 50,000 sena anampa mwanao siku 20.
Mm.
Anamnunulia mwanao siku 20 mfululizo chipsi kuku na soda ambao ni 10,000. Sawa?
Mm.
Anamzini mwanao. Na akiamua pia anampa mimba. Yaani ukiwa na bajeti tu 20,000 unamharibu mwanafunzi.
Mm.
Lakini kama wewe mzazi ukatengeneza mazingira ya kumwonyesha mtoto wako kwamba hivi ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Kila Jumapili nyumbani panapikwa viazi.
Mm.
Na hii chipsi kuku 4,500 ya mtaani ukipika nyumbani ni nafuu zaidi, kwa sababu kuku anauzwa 6,000.
Mm. Mm.
Kuku anauzwa 6,000.
6,000.
Na kuku mmoja mnaweza mkala watu 8.
Mm.
Maximum watu 8.
Mm.
Ina maana wewe ukiamua kila siku ukapika nyumbani viazi vya 2,000, mafuta labda uliyanunua ya mwezi, ukatengeneza na kuku 8,000 watu wanakula nyumbani, ambao ni kila wiki mara moja, ambao kwa mwezi ni 32,000.
Mm. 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 Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unatenga hela kwa ajili ya watoto wangu wakienda kwa watu tukiaga wasigome kuondoka 35,000.
Mm.
Maana kuna watoto unaenda nao kwa majirani, wakifika kinapikwa kitu kizuri, unaambia jamani tunaondoka, watoto wanalia, hawataki kuondoka na wewe.
Ndio. Ni kweli.
Anasema mama, sisi bado muda wetu wa kuondoka hujafika. Kumbe wameona kuku inapikwa huko.
Mm.
Ni kitu ambacho hawajazoea.
Mm.
Lakini atakapoenda shule form 2 huko form 3, akianza kuwa teenager, mtu anampa kuku ndo anaona huyu ananipenda. Yaani mzoeshe maisha ya starehe mtoto wako ndogo ndogo, kiasi kwamba akipata mtu akamuonyesha kwamba mimi nakupenda kwa ajili ya chipsi, akaona hivi mbona ni vitu ambavyo babangu huwa ananifanyia, mbona hivi ni vitu vya kawaida nyumbani kwetu.
Mm. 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 Mm.
Kwamba mpaka mtu akifikia hatua akamwambia mwanao na mrubuni, sasa huyu binti nimeamua kumrubuni, awe ametumia nguvu.
Mm.
Kuna kijana mmoja mimi huwa namwangalia kwenye mitandao ya kijamii, kila akitoka kazini anarudi na zawadi ya mke wake na za watoto wake watatu.
Ndio.
Siku Mungu akiwa amembariki anarudi na maua, siku Mungu akiwa hajampa vizuri anarudi labda na biskuti au chokoleti.
Mm.
Wataka kuniambia huyu mtoto akiwa na miaka 4 babake anarudi nyumbani akiwa na zawadi hivi. Huyu mtoto akifika umri wangu mimi, ili umkomvisi unamuhitaji, sitabidi ununue vitu vya gharama sana.
Mm. Kabisa, kabisa.
Na kama utanunua vitu vya gharama sana, ina maana wale wachafuzi watamwepuka mwanao.
Mm. Mm.
Mwanao atakuwa anaijua, tuseme kujua, atakuwa anaijua hadhi yake kiasi kwamba ni ngumu mtu kumlaghai, kwa sababu tayari anajijua heshima na nguvu aliyo nayo.
Mm. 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 Sawa sawa. Madam, wakati huu hususan wa likizo, pia unakumbuka ile likizo ya corona, eh?
Mm.
Watoto wengi takwimu zinaonyesha kwamba walipata ujauzito.
Mm.
Kwamba ukiangalia walipata ujauzito kwa nini?
Mm.
Nyumbani si sehemu salama hivi sasa kuliko shuleni.
Mm.
Kwa sababu kama kipindi walivyokuwa shule Walikuwa ama wanaenda shule hawakupata ujauzito. Kwa nini wapate wakati ambapo wamepata likizo ambayo likizo haikuwa na kikomo ile? Hii inamaanisha kwamba wazazi wana nini ambacho wanachowakosesha watoto wao mpaka inakuwa hivi?
Sidhani kama ni moja kwa moja wazazi, ni kwa sababu pia wajua mara nyingi watu wanapokuwa nyumbani wanakuwa wako idle.
Ndio.
Hawana kitu chochote cha kufanya.
Mm.
Wakiamka asubuhi wakishakunywa huo uji ama hiyo chai wanaketi tu.
Mm.
Kama kuangalia TV watu wanaangalia, umeme ukikatika watu wanaenda kuzurura, hakuna mtu wa kuwafuatilia nyuma.
Mm.
We mzazi utakuwa kufanya homeschooling. Shule nyingi sana ziko zikifanya homeschooling.
Mm.
Watoto wanapewa maswali, yanasahihishwa online, whatever the case, hivyo vitu vingi vilikuwa vinafanyika.
Mm.
Sasa kama sasa we mzazi ukawaachia watoto wajilee wenyewe sasa. Ndo mambo hayo.
Mm.
Kwa sababu watoto wanaenda shuleni saa 12:30, wanarudi shuleni 12 jioni. Ni aghalabu wao wapate spare time ya kuzunguka mchana. Hivyo hivyo. Kama pale nyumbani wewe ukawaachia kwamba fanyeni mnayotaka.
Mm.
Fanyeni kila kitu ambacho nyie mnaweza. Wewe ukaondoka asubuhi, hupigi simu mchana ujue mambo yanaendaje.
Mm.
Hutaki kujua watoto wako wapi, wanafanya nini. Ni ngumu.
Ndio.
Ni ngumu kwako.
Mm.
Kwa hiyo swala hapa ni watoto kuwa huru, lakini pia na wewe mzazi kutotimiza wajibu wako.
Mm.
Watoto wote, hata sisi wanadamu, tukiachwa huru sana tunafanya vitu vya kuvuka mipaka.
Ndio.
Ndio maana watu mimi nawasisitizia wanawake wenzangu, watu wote ambao naongea nao, jamani fanyeni kazi.
Mm.
Kazi ni dawa.
Mm.
Ile tu kuamka asubuhi kusema kwamba mimi naenda kazini ni dawa. Unaoga, unavaa vizuri, unapiga pasi, ile pia ni dawa ya afya ya akili.
Mm. Ndio. Madam, tunaona wakati huu ndio wakati ambao vijana wanataraji kwenda shuleni. Wakati huu ambapo mzazi naye anaona kwamba ni wakati ambao anatakiwa kuchakalika. Wakati mwingine hizi fursa za wao kutembea kuwa bize inazidi zaidi mwezi wa Januari. Kipi ambacho mzazi cha muhimu kabisa anatakiwa kuandalia ama kumwandalia mwanaye kama sio wanawe ama anaowalea ili wakienda shule wajisikie kweli wametoka likizo?
Cha kwanza kabisa uhakikisha watoto wako kiakili wako sawa.
Mm.
Kiakili wako sawa maana yake ni nini? Kumuita mtoto mmoja mmoja. Unahitaji nini kwa ajili ya Januari? Kitu cha msingi ndio unachotakiwa uniambie. Mtoto asiye akakwambia nataka chama. Unahitaji nini ili uende shuleni Januari? Nataka kitabu fulani. Mimi wewe unataka kusoma masomo gani? Nataka niwe engineer. Ili uwe engineer unahitaji nini? Nahitaji mama kitabu, unamnunulia kitabu chake.
Ndio.
Ukishamaliza kununua vitabu unamtengenezea, labda atahitaji labda kitu kingine, labda ni madaftari.
Mm.
Kwa wewe umuulize mtoto akwambie kitu chake hasa anachohitaji.
Ndio.
Labda hii kozi mama, hii nimefeli sana. Kwa hiyo mimi nataka nikirudi hii unit niifanikishe vizuri.
Mm.
Muulize mahitaji yake. Yaani kaa na mtoto mwenyewe. Ukishamwonyesha mtoto kwamba wewe unamsikiliza, atakuamini.
Mm.
Hata kama mtu akawa anamdhulumu, atakuja kwako kukwambia, bwana mama, unajua mimi mtu fulani ananidhulumu.
Mm.
Lakini utakapowanunulia watoto vitu ambao hukujadiliana nao, wewe kwanza utajua wapi mambo ya kusoma?
Mm.
Toka sisi tumesoma mpaka sasa, mitaala imebadilika mara ngapi mpaka ujiamini kwamba hiyo mitaala ilivyobadilika wewe bado uko sahihi nayo?
Ndio. Mm.
Naona. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kukaa na mtoto mmoja mmoja, akwambie kila mtu anahitaji nini, mahitaji binafsi.
Mm.
Kumbuka kila mtoto ana mahitaji yake, na kila level anayoelekea katika umri wake ana kitu chake cha muhimu.
Mm. Ndio.
Kuna watoto unaenda nao supermarket kabisa, unawaambia chagueni mnachotaka, anakwambia mama, mimi hiki sihitaji, nitakihitaji baada ya mwezi mmoja nitakwambia.
Mm. Mm.
Kwa wewe uhakikishe hawa watoto, kila mtoto umemsikiliza na umemuuliza anachohitaji na umsaidie hicho anachotaka.
Mm.
Basi
Na hichi ndicho ambacho kitakachowafanya
waende shule wakiwa vizuri.
yeah.
Lakini la pili, epuka kwa njia yoyote kumwekea yule mtoto malengo yako.
Mm.
Mtoto wako ushamuona huyu hawezi hisabati. Oh, wewe ukifeli hisabati nyumba hii usiingie.
Mm.
Kama ingekuwa rahisi wewe basi ungefaulu.
Mm.
Kitu ambacho unakijua wewe ukiwezi, usimbambanishe mtoto akiwezi.
Mm.
Ndio maana watoto wengine wanafikia hatua ya kuiba majibu
Mm.
kwa sababu wazazi wao wanataka 100 ya 100.
Kwa mtoto hajui kama kuna kushindwa, hajui kama kuna kitu ambacho mimi sina uwezo nacho.
Mm.
Mtoto anaamini kwamba anatakiwa apeleke ile mia ya mia ya baba. Kwa mtu anaibia. Unafika level kubwa kama chuo kikuu, ili mtoto apate mafanikio, anatembea labda na viongozi shuleni. Kwa sababu gani? Anataka kumfurahisha baba na matokeo.
Mm.
Mwache mtoto atimize wajibu wake. Mkabidhi tu wajibu. Wewe umesema unataka kuwa engineer.
Mm.
Ili uwe engineer unatakiwa ufaulu masomo 1, 2, 3.
Mm.
Ukifeli mimi nitakutoa nikupeleke ambako sio mainjinia.
Mm.
Kwa mwache. Yeye anajua.
Kwani ni vibaya madam kumchagulia mtoto kitu cha kusomea ama kumpa ule mustakabali kwamba fanya hivi mwanangu utafanikiwa, kama ushauri?
Unatoa ushauri lakini humwambii kwamba usiposoma hii kwangu usije.
Mm.
Usipopata 100 nyumbani hapa usije. Mimi natoa hela zangu nyingi sana, lazima upate 100.
Mm.
Wewe mwenyewe mwanadamu huwezi kupatia 100 kwa 100.
Mm.
Ndio maana pamewekwa maghfira.
Ndio.
Kwamba ukikosa huo uombe radhi. Sasa unataka mtoto wako yeye awe nani?
Mm.
Wewe mshauri. Bwana, kwa dunia inavyokwenda sasa hivi soko liko kwenye kitu fulani, labda kutengeneza nyumba.
Mm.
Tengeneza mazingira yako, ufanye uwe msanifu wa nyumba, mimi nitafurahi.
Ndio.
Atakwambia sawa baba, au baba sawa, mimi nimekusikiza lakini mimi napenda niwe daktari.
Mm.
Haya, soma. Vyovyote Mwenyezi Mungu atakavyokufungulia tutajua mbele ya safari.
Mm.
Umeona haya mazungumzo kama ya watu wawili wanaoelewana na kuheshimiana.
Mm.
Watoto nao ni watu wanapenda kuheshimiwa. Mtoto akishafikisha miaka 14 sio mtoto tena.
Mm.
Chochote utakachomwambia atafanya kinyume ili akupinge.
Mm.
Sasa ya nini kuingia kwenye msalagambo wa nafsi?
Mm.
Mtoto unaacha kumpangia mtoto akiwa form 1 ndio unaacha kumpangia.
Mm.
Akishafika form 2 anapanga, wewe unamshauri kwamba bwana sawa, lakini mimi ninavyoona fuata mrengo huu au fuata yote miwili, alafu mwisho safari tutachagua.
Mm.
Basi akishafika sasa yeye mwenyewe atasema hapa kweli baba alikuwa sahihi.
Mm.
Au atarudi, bwana hapo ulikuwa sahihi, lakini mimi kinachonifurahisha ni hichi. Huoni hata wewe mwenyewe umetengeneza nafuu kwamba sasa hizi umepata mtu wa kukushauri. Maana nayo kukaa bila hakuna mtu yote anayekukushauri, nao ni kuishi kama kichaka au kisiwa, kwa sababu wewe ni nani ambaye ushauriwi?
Mm.
Na ukiwasikiliza kwa watoto kwa umakini, watoto wanakuwaga na ushauri mzuri sana. Lakini kwa sababu tu sisi huwa hatuwapi nafasi, kwa sababu zama tunazoishi ni zama zao.
Mm.
Wao ndo wanajua vitu vingi kuliko sisi. Sasa hivi simu yako inaweza ikakushinda, wewe ndo umeinunua, hata TV wewe ndo umeinunua, yeye ndo akaiweka sawa.
Mm. Mm.
Ukasema jamani, hapa watu wana connect vipi internet? Wewe hujui, lakini mtoto akaa anajua.
Mm.
Sasa si bora mtu umweke karibu mtu kama huyu kuliko kumfanya awe mbali na wewe?
Mm.
Ni bora. Ni bora umweke karibu.
Mm. Sawa sawa. Tunashuhudia jamii ambayo ama wazazi ambao zile ndoto zao walizoshindwa kuzitimiza wanataka zitimizwe na watoto wao. Kwa mfano, mzazi alipenda kuwa daktari lakini hakufanikiwa. Alitaka kuwa mwalimu lakini hakufanikiwa, na anataka mtoto wake angalau aweze kuipata hiyo kazi. Inawezekana labda kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake yeye alishindwa kufika huko, lakini anaona kwamba mtoto wake kwa mazingira ambayo aliyopo hana sababu ya kutokuwa huyo ambaye anayemtaka yeye. Hili lina matokeo chanya kwa mtoto ama lina matokeo hasi pia?
Unajua mambo ya akili ni mambo ya genetics, Yanarithi kutoka kizazi.
Ndio. Mm.
Sasa kama wewe ndugu yangu hujafanikiwa kuifaulu hisabati, mtoto wako atafaulu hisabati kutoka wapi?
Mm. Mhm.
Yaani vitu vingine kutumia tu akili kabla hujatumia mihemko.
Mm. Mm.
Kama wewe nia yako hasa unataka mtoto wako awe daktari, mtengenezee mazingira. Mpeleke shule za kutumia nguvu, ambazo hizo ni shule za fedha.
Mm.
Ukifika kule mweke dozi ya tuition, kisha msemeshe.
Mm.
Mwambie bwana, mimi mwanangu kwa upole, mimi natamani uwe daktari.
Mm.
Mimi sikufanikiwa, lakini labda wewe utafanikiwa.
Mm.
Kwa naomba ujaribu. Unapeleka kama fikra,
Mm.
sio amri. Unapeleka kama ukijaribu ukafanikiwa ukawa daktari utanifurahisha.
Fikra. Mm.
Lakini kama hujafanikiwa, chochote Mwenyezi Mungu atakachotuandikia mimi nitarizika.
Mm.
Hata kama huna nguvu, si utatamani tu ufanye. Hasa akiwa mtoto wa kike, atatamani afanye ili amfurahishe babake, maana watoto wa kike wako pamoja na baba zao.
Mm. Mm. Mm.
Na kama ukiona huyu ni mtoto wa kiume, mtume mamake. Ndio maana watu wanasisitiza familia iwe na muungano, iwe na mapenzi, kiasi kwamba lugha unaoongea wewe aongee mke wako na aongee mtoto.
Mm.
Kiasi kwamba baadhi ya nyavu wewe ukishindwa kuzivuta, mke wako azivute.
Mm.
Sasa watu hawataki. Watu wanataka kufanya nguvu. Sisi tuliletewa mtoto, baba yake anataka kusoma, mtoto asome PCB.
Ndio.
Mtoto anasema mimi siwezi, mimi naweza CBG. Mtoto alikuwa na division 2 ya form 4. No, alikuwa na division 1 ya form 4. So babake akasema kwa hii division 1 huyu mtoto hana sababu ya kushindwa kusoma PCB. Alikuwa na 1 ya 7.
Mm.
Yule mtoto akasema mimi nimepata 1 ya 7, lakini physics mimi siwezi. Ni wa kike.
Mm.
Mimi napenda CBG kwa sababu hii kozi ninayotaka kusoma mimi ya mambo ya nutrition ndio imekaa kike, nitajisikia raha.
Mm.
Akaja kwangu na babake.
Mm.
Nikamwambia babake, kwa nini unataka mtoto asome PCB? Akaniambia nataka awe mfamasia.
Ndio.
Nikamwambia akisoma CBG akawa amefaulu vizuri, akataka kusoma famasia, atatumia cheti chake cha form 4. Mwache asome hii anayotaka.
Mm.
Alafu kwa sababu wewe una uwezo, maana ana uwezo, ana nguvu ya fedha na nguvu ya afya, utampeleka hata China, atasoma na cheti chake cha form 4.
Mm. Mm.
Hichi wewe unachotaka.
Mm.
Tumwache ajaribu hichi chake kwanza, kikifeli labda atachukua chetu.
Mm.
Babake akasema nataka asome PCB sasa, kwa sababu hana sababu ya kutokusoma.
Anataka kusikilizwa yeye. Mm.
Na hiyo CBG ni kozi dhaifu. Nikamwambia hakuna kozi dhaifu baba, watu wanasoma KLA, wanakuja kuwa wafasiri, wanakuja kuwa watu wa kutranslate lugha moja kwenda lugha nyingine, watu wakubwa wanafanya kazi mashirika kimataifa.
Mm.
Sembusu unasema mtoto akisoma sayansi ndio tunasoma kwamba ni lugha dhalili, ni somo dhalili, combination dhalili.
Mm.
Kama hakuna combination dhalili, as long as serikali imetilia tiki, kila kozi na kazi yake na ina watu wake.
Mm. Na ina umuhimu pia.
Na usione sisi hapa kwenye hii shule, kwani si umeongea na watu 7 toka umefika shule hii?
Mm.
Maana alianza kwa mkuu wa shule, si mtaaluma, si nani. Lakini kwa nini umeletwa kwangu?
Mm.
Kwa sababu kila taasisi ina watu, na ndio maana serikali ikaweka hizi combination, kwa sababu kila combination, kila mtu anahitajika mahali mahsusi kwa kazi mahsusi.
Mm. Sauce.
Mwache mtoto asome hii. Asema hapana, wewe pia wanivuruga tu, una mambo ya kizungu hayawezi kuwa applicable hapa nchini kwetu na nini na nini.
Mm.
Basi mimi yule mtoto nikamwambia, wewe ukiochana na baba uje kwangu.
Mm.
Kweli babake akaondoka akaja kwangu. Nikamwambia wewe unataka kufanya nini? Akaniambia mimi nataka kusoma CBG.
Mm.
Nikamwambia na baba anataka usome nini? Akasema anataka asome PCB.
Mm.
Nikamwambia basi tumsikilize mzee.
Mm.
Akaniambia lakini mimi sina, I am not happy madam.
Mm.
Nikamwambia sasa utafanya nini? Sasa hivi tujitoe muhanga kwa ajili ya nani? Ya babako.
Mm.
Alikuja akapata division 0. Aliscore division 0 form 6. Na ukipata 0 Mr. Khatib, hakuna thibitisho yoyote katika dunia hii kwamba wewe ulisoma A level.
Mm. Kwamba mm.
Na wewe umepata hasara kwamba umepoteza 2 good years shule ya boarding.
Mm.
Umejitoa muhanga kupiga msuli upate division 0 0.
Mm.
So mimi nikamuita yule baba nikamuuliza, are you proud now? Sasa hivi uko proud na huyu mtoto wako? Utampeleka wapi? Oh, nitampeleka China.
Mm.
Kama ukimpeleka China huyu anaenda diploma. Lakini ungempeleka na matokeo mazuri ya form 6 huyu angeenda degree.
Mm.
Alijuta. Akaniambia mimi nitakuwa balozi, kila mzazi anemlazimisha mtoto, mimi itakuwa kazi yangu kumrekebisha, hata ikibidi kumpiga kiboko pia tampiga kiboko, kwa sababu mimi nimethibitisha sio sahihi.
Mm. Mm.
Haya, huyu ni mzazi kakubali kosa. Vipi afya ya akili ya huyu mtoto? Huyu mtoto atakuwa na confidence tena kwenye maisha yake? Na akikwambia sitaki kusoma, nataka kuolewa nikapumzike, utamkatalia? Na nataka niwaambie ni watoto wa kike ni ngumu ku roll out wakiwa kwenye tension, ni ngumu Roll out kuliko watoto wa kiume.
Mm.
Watoto wa kiume wao wanaweza kurudi kwenye hali ya kawaida haraka haraka. Lakini watoto wa kike ni ngumu. Kwa hiyo unapomuumiza yani mtoto wa kike, yani ujue yani kwamba angalau miaka 3 ndo atakaa sawa.
Ndio.
Na tena awe na medical attention. Labda hivyo aingizwe kwenye therapy, awe na family support, ama awe na cycle nzuri ya marafiki ya kumsupport, ya kumuonyesha kwamba tunakupenda, wewe ni mtu muhimu. Lakini kama hakuna support yoyote emotionally au physically, unampoteza. Sasa vitu vidogo vidogo kama hivi ni vitu tu vya kukubaliana kidemokrasia. Sio kama watu wote ambao wako kwenye majumba au kwenye serikali yetu wanapendana, no. Lakini tunaishi kwa sababu tunajenga kitu kimoja, kwa tunavumiliana. Ndio hivyo unavyotakiwa uishi na watoto. Wanapata na wewe unapata, au wanakosa wewe unapata, wakati mwingine wao wanapata wewe unakosa. Ndio hivyo.
Sawa, asante sana, asante sana madam kwa maelekezo yako mazuri kabisa, maana kwa elimu nzuri ambayo umetupa, mkasa wa kweli ambao unawafundisha wazazi wengi, hususani wasiotaka kusikiliza maoni ya wengine wakiwa wanaona ya kwao ndo maoni sahihi zaidi. Hebu tuachane na hapo kidogo, hebu turejee huku. Madam, nianze kukuuliza kwanza, kuna faida ama hasara ya kijana kuoa na mke akakaa nyumbani kwao, yani nyumbani kwa wazazi wake?
Sioni hasara, sioni faida. Ila kama mwanamke hakukua katika mazingira hayo au hakujielewa, mnaweza mkashindwa kukosa kuelewana. Kwa sababu mkiwa ndo kwanza mmeoana, nadhani ile honeymoon phase miezi 3 mpaka 6, huwa mnatamani kufanya vitu vingi vipya. Na maybe miongoni mwa family members wanaweza msiwe comfortable kufanya. Lakini pia huyu kijana siku zote atakuwa anaishi akiwa bado anajiona yuko mikononi mwa wazee wake. Kwa hata ile kujiamulia baadhi ya mambo anaweza akashindwa ile nguvu ya kufanya maamuzi kwa sababu anajiona bado yuko nyumbani. Kiafya si sapoti sana, japo watoto wakizaliwa kwenye extended family ni rahisi kwa sababu kila mtu anatoa upendo kwa wale watoto. Kwa wale watoto watakuwa wamepata kama utajiri wa mapenzi. Kwa sababu bibi anawapenda, babu anawapenda, nani nani, ni starehe.
Ndio.
Lakini kwa hali ilivyo, unajua zama zikibadilika na watu wanabadilika, ni ngumu. Wewe mama mkwe unaweza ukaona mtoto wako anapelekeshwa na yule mke ukashindwa kujizuia, kwa sababu sisi wanawake tunajijua, tuna ile tabia ya kutaka kupelekesha au kumkalia mume. Kama mume mmoja alimwambia mke wake, ni wewe ni kichaa wewe mwanamke, unanikera, lakini bahati yako mbaya ni hivyo, siwezi kuishi bila wewe. Yaani unanikera, yaani unanifika hapa kwa kero, lakini bahati yangu mbaya siwezi kukaa bila wewe. Yaani unanisaidia kiasi kwamba siwezi kukuacha uende mbali.
Yeye ndo kiboko yake.
Sio kwamba nakupenda, yaani wewe umeitawala hii nyumba kiasi kwamba yani mimi sioni umuhimu wa wewe kuondoka. Imagine kama mtoto wako anasikia kukerwa namna hiyo na wewe ukawa na ability ya kuona. Roho itakuuma sana kama mama. Itakuuma. Sasa huyu binti kwa nini anampelekesha hivi kijana wangu jamani?
Itakuuma.
Hadi kijana wangu anasema amefika hatua ya mwisho. Yaani huyo kijana aliongea kwa sauti kali. Sasa ni wewe unaniuzi. Lakini ndio hivyo sasa. Ushaniwahi, siwezi kuishi bila wewe.
Kuna kijana mmoja juzi alikuwa ananielezea juu ya mkasa wa yeye na mke wake ambao walioana tangu mwaka 2013. Anasema lakini kwa matukio mengi tu amejaribu kuyafanya. Yeye alivyomuoa yule binti, alimuoa wakati yeye yupo chuo. Kwa hiyo binti hakuwa na kazi yoyote, kwa hiyo alimwacha nyumbani tu. Wakati yeye yupo chuo, alikuwa yupo nyumbani wakati wote. Mwisho wa siku amemaliza elimu yake, kijana akawa amejipata, akajenga tu karibu pia na nyumbani pale pale. Alivyojenga pale, alijenga katika mji huo, lakini mji mwingine aliojenga ni Dar es Salaam. Maisha yakaenda. Baada ya muda mrefu kupita, yule kijana yuko busy sana na anawapenda wazazi wake.
Ni mtu ambaye anawasikiliza pia wazazi na mambo mengine kama hayo. Siku moja anapigiwa simu na babake ambaye sio muongeaji kabisa.
Mm.
Anamwambia, mwanangu uko wapi? Anamwambia nipo kazini. Anamwambia tafuta usafiri uje shamba.
Mm.
Akamwambia shamba eh. Basi kijana akatafuta usafiri, akaona sio kawaida baba kuniita. Unaumwa? Akamwambia siumwi, lakini anataka uje shamba.
Mm. Mm.
Basi kijana alienda mpaka akafika shamba. Kufika shamba anamkuta baba yupo, akamwambia sijawahi kukushauri chochote kuhusu mke wako na sitokaa nikushauri chochote kuhusu mkeo, lakini nitakushauri kuhusiana na mazingira ambayo unaweza ukaishi salama na mkeo.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia, kwa macho yangu nimeshuhudia mke wangu ambaye mimi mwenyewe sijawahi kumtukana akitukanwa na mkeo kama anaongea ama anachambana na shoga yake.
Mm.
Kitu ambacho kimeniuma ni imebidi nije kulilia shamba, sio yale maeneo ya nyumbani.
Maskini.
Kijana anaelezwa, anasema utafika mkeo, tamu na chungu ya mkeo unaijua wewe na mnapendana sana, lakini mkeo kitendo alichokifanya kiukweli hakikunifurahisha. Ninachoomba, hameni katika eneo langu. Basi hameni katika eneo langu. Kijana akawa akatafakari sana, kwa sababu ile story ndo alikuwa nikuta kwa mara ya kwanza, kwa sababu yeye anatoka asubuhi anarudi usiku. Sasa imefika mida ya mchana ndo anapigiwa simu na baba. Kwa hiyo akawa amepaniki naye, lakini mzee akamwambia usifanye chochote juu ya mkeo, fuata huu ushauri wangu. Basi kijana alichokifanya akamchukua, akafika nyumbani, akamwandaa mke wake, akamwambia kesho kutwa tutaondoka, tutaenda mapenzi alipozaliwa Tanga. Unaona eh? Wakavuka huko wakaenda mpaka Tanga. Walipofika Tanga hii tunaoongea mimi na wewe, wakawa wamefurahi na hawajaonyesha kasoro ya aina yoyote. Lakini mume ananiambia alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anataka mkewe abadilike, ajutie, angalau muombe mamake msamaha.
Mm. Mm.
Lakini mke hajawahi kujutia, hajawahi kumuomba mama msamaha. Baada ya kukaa takriban wiki, wakarejea katika mkoa husika. Mume akamchukua akampeleka nyumba ya Dar es Salaam alikokuwa amejenga ili akae huko, kwa sababu mazingira pale sio rafiki tena. Mama anamwangaliaje, lakini na yeye anachukuliwaje? Na baba ashatoa ushauri.
Mm.
Akaufuata ushauri wa baba akampeleka mke Dar es Salaam. Lakini kwa nini mke, labda swali ambalo wewe unajiuliza ama msikilizaji anajiuliza hivi sasa kwamba kwa nini mama alitukanwa?
Msikilizaji. Mm. Mm.
Wanasema utu uzima dawa.
Mm.
Mama aliona kitu ambacho huyu mkamwana wake anakifanya ambao ni usaliti wa mume.
Mm. Wa, maskini eh.
Unaona eh? Akiwa anamsaliti na kijana ambaye yupo pale pale mtaani.
Mwanae pale Mungu wangu.
Mama alitumia busara pasi na kumwambia kijana, akawa amemwambia binti, unachokifanya sio, wenzako hawafanyi hivyo.
Mm. Mm. Hawashauriwi.
Hivi kumbe huaga washauriwe?
Ukishaanza haramu relationship. Ndo kwa nini inaitwa haramu?
Hivi mabinti hawashauriwi.
Ikisha, yani kwa sababu inaitwa haramu, majibu yake ni haya. Kwanza kichwa kinavuka akili, unakuwa huna akili. Pili, majibu yake yote ni maumivu.
Okay.
Shasikia mtu anapata afya ya akili kwa sababu ya ameumizwa kwenye ndoa.
Nasikia wengi sana hao.
Wachache wanaumia kwa sababu wametoka kwenye ndoa. Wengi sana wanajinyonga wakiwa kwenye haramu. Haramu relationship mbaya sana. Hata huwezi kumshauri mtu. Bora uwe mbaya kuliko ukamshauri kwenye haramu relationship.
Okay.
Hakusikii. Ndio maana ikaitwa haramu. Hasikii. Mtu anavunja ndoa yake kwa sababu ya haramu.
Na ni kipi kinachowavutia huku hawa? Kwa sababu kama ni mume ama mke, ni mtu ambaye mlichaguana na mkaelewana kabla ya ninyi kufunga ndoa. Ni kipi hiki ambacho kinachowapa jeuri hawa mpaka wanafikia?
Shetani.
Unaondoka kwenye akili yako ya kikhalifa, unakuwa mfuasi wa shetani.
Mm. Mm.
Yaani wewe unakuwa kama tambara la deki la shetani, unafanya shetani anachokuhimiza.
Mm.
Wewe ndio ulikuwa khalifa, Mwenyezi Mungu amekutawaza wewe uwe ambassador wake katika dunia.
Mm.
Kisasa wewe hutaki ile hadhi.
Mm.
Wataka uwe unayetumwa dukani na shetani.
Mm.
Shetani akikuleta suggestion wewe unafuata, kwa sababu shetani sasa ndio bwana mkubwa wako. Baadaye wewe ndio bwana mkubwa wa shetani, shetani yeye ndo anakuajiri.
Mm. Mm.
Sasa ukishaajiriwa na shetani utakuwa na akili tena? Una?
Mm.
Ndio hiyo. Watu wote wanaofanya dhambi, wote wanaofanya dhambi hawana akili. Wote.
Mm?
Wote.
Hawana akili.
Kwa sababu kitu kimeandikwa hatari kwa afya yako, lakini wewe wala uko sawa. Unaenda mziki.
Mm.
Unaenda mziki saa 3 usiku.
Ndio.
Pale katika ule mziki kuna AC lakini wasikia joto.
Mm.
Wasweti, hata ukanywe maji lita 20 kiu haitoki.
Mm.
Wengine wanaumwa kichwa baada ya ule mziki na zile pombe asubuhi, wasema naumwa kichwa, natapika, sijui nimepata, wanasema hangover, sijui kitu gani.
Mm.
Lakini kesho tena warudi pale pale, wewe uko sawa. Na watu wengine wanakopa wanunue pombe.
Mm.
Watu wengine wanakunywa pombe wao, alafu wanamke na watoto nyumbani wanalala chumba kimoja hicho hicho. Watoto wa kike wanalala usiku, watoto wa kiume wanalala mchana, wanapeana zamu za kulala.
Mm. Mm.
Mtu mke wake amejifungua ndo kwanza na wiki 2, lakini ana kimada. Mtu anapata pesa, mke wake hapati. Na kati Mr. Khatib, pesa tutawaambia watu kadri tunavyokwenda, pesa ina siri.
Mm.
Ndio maana huwezi kuyakuta tu madini juu, lazima uchimbe. Ndio pesa ilivyo, uchimbe. Pesa ina siri, na pesa yoyote unaoipata baada ya kuoa ni pesa ya siri kubwa. Ndio maana watu wanaambiwa oa utapata riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahofia kukunyima kwa sababu una mke.
Mm.
Either wewe au mke atakuwa mzinifu kwa kukosa kwenu riziki.
Mm.
Na ndio maana watu wanaambiwa, watu wakitoka kuoana waombeni dua, dua zao zinakuwaga makbul, kwa sababu wale watu Mwenyezi Mungu kawa takasa.
Mm.
Sasa we pesa yoyote unaipata katika familia yako, watu wote wajaribu, watu wote na watuma saizi wakajaribu pesa unaoipata kwenye familia yako, alafu ile kinyume na familia yako, uone kama utakuwa na story.
Mm.
Hutakuwa na story kwa sababu una laana ya Mwenyezi Mungu. Wala si watu wanasema oh, toka achane na mke wake mambo yake hayaendi vizuri. Wala si mkewe, ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile pesa alimpa. Kwa sababu wewe umeshanitoa kwetu mimi, nimewaacha wazazi wangu, umekuja kwako ili usiwe mnyonge. Mwenyezi Mungu anakupa ili na wewe upate ile nguvu yako ya kiume.
Mm.
Sasa wewe sasa ukijifanya wewe sasa ndo kichwa chako kiko kigumu, humpi mkeo, unampa awara. Atakaye kutoa wewe kwenye hilo shimo ni wewe Mungu alokuweka.
Mm.
Sasa watu hawajui siri ya hela. Hela ina siri. Ndio maana huwezi hata wanaochimba madini hawayakuti mita moja.
Ndio.
Hela ni kama maji. Huwezi kuyakuta eti oh, tumechimba tu futi moja tukakuta maji. Hapana.
Mm.
Watu wanachimba. Sasa lazima mtu ujue kanuni za fedha, na nitaishikaje fedha na nitaitunza vipi. Watu wengine wana fedha lakini haziishi kwa sababu ya dua za wake zao. Watu wengine wana fedha haiishi kwa sababu ya watoto wao. Sasa ukishaharibu tu mifumo ya pesa, kwani unawajua watu wangapi waliofilisika?
Wengi.
Na wewe ulikutana na wazee wangapi wakakwambia bwana ushapata hela sasa kaa mbali na wanawake.
Wengi pia.
Wanawake ni tiba na wanawake ni
Mm.
dhara. Ni tiba na ni dhara. Inategemea utatafuta kistaili gani. Ndio hiyo sasa, ukishaingiza haramu, mama wa mumeo utamtukana kwa sababu kwanza una akili, akili yako ishachukuliwa, ushakuwa kijakazi cha shetani.
Mm.
Unamtukana vipi mama wa mtu?
Wako huwezi kumtukana, utamtukana mama wa mtu. Unamjua akiongea na Mungu anaongea akiwa na level gani? Kuna watu bwana wana degree mbele za Mwenyezi Mungu, akiongea na Mwenyezi Mungu anaongea kama marafiki zake. Sasa wewe utawezaje kumkosea mtu? Huwezi, na hutakiwi kumkosea wala kumliza mtu yoyote, kwa sababu hujui mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ana cheo gani. Utajuaje?
Mm.
Je, kama ni Mwenyezi Mungu anawahurumia kiasi kwamba anasema huyu mja huyu atakapoomba mimi nampa. Sasa wewe uende sasa yule ukamuudhi. Mtu yoyote unatakiwa uishi naye kana kwamba sasa hivi mnakufa.
Mm.
Kwa usiache alama mbaya wala yeye asiache alama mbaya. Unamtukana vipi mama mume wako kama wewe sio kichaa? Ndio hivyo sasa unaona mtu akianza usaliti, ukimwongelesha kitu kidogo, unaingilia uhuru wangu.
Mm.
Leo. Unanifuatafuata sana mwanamke. Anasema unani control.
Mm.
Uhuru wako. Ukioa unakuwa huru. Toka lini alioa akawa huru? Kulala kwenye ukilala ni kosa.
Ama aliolewa. Mm.
Ukipigiwa simu yenyewe usipopokea pia kosa. Ndio unasema hutaki kuulizwa kuhusu msichana. Kama usingizi tu unaweza kukufanya ukapigwa bloku msichana.
Eh.
Hivi wewe hati kuna mtu mke wake alimbloku kwa sababu kashindwa kupokea simu yake.
Mm.
Yule mtu akasema, yani kweli naweza kupigwa bloki kwa sababu nimelala. Yani mimi nisilale.
Mm.
Mtu akaambiwa ukiwa na mke unalala kwa nini?
Mm.
Akasema ni of course lazima mumtetee kwa sababu nyie wote si mbari moja tu. Ndio hivyo. Kulala yenyewe ni kosa la jinai. Sembuse msichana unaweza ukanyongwa kwa msichana.
Na madam, kwenye hili swala la usaliti, unapojua mke ama mume anakusaliti na umeshajua huyo anayekusaliti naye ni nani, unachotakiwa kukifanya ni kipi? Yani kistaarabu kabisa.
Mfano mimi antalia.
Kupunguza machungu.
Ntalia ili nitoke.
Mm.
Leo unasikia siku zote nalia ili kuishe hicho kitu kikutoke.
Mm.
Nalia, nikimaliza na nyamaza.
Ukinyamaza kweli maumivu nayo yameondoka? Ama
Sababu hata nikiongea hayataondoka.
mm.
Unajua watu wanalia kwa sababu gani?
Mm.
Poteza wakati. Wengine wamepoteza wakati, wengine wameanza nao chini, wengine wameinvest, wengine wamesomesha, yani mke nimekusomesha.
Mm. Ndio.
Wengine wamefungua mabiashara makubwa.
Mm.
Kwa mtu unalia ili kutoke.
Mm.
Kisha kutoka unakaa kimya, mtu sajua kosa lake. Huwezi kumuita tena ukamuongelesha.
Mm.
Sasa wewe ukikaa kwenye ule ukimya ile sasa utapata akili kwamba ufanye maamuzi gani.
Mm.
Lakini mimi nawaambie ni ukweli wanadamu.
Mm.
Bora mtu awe na roho mbaya. Bora mtu awe ni mkorofi akiongea na paza sauti juu. Bora mtu awe mchoyo.
Mm.
Weza kumfundisha awe mstaarabu. Lakini mtu muhuni, mtu anayependa zinaa, ngumu sana kumrekebisha.
Mm.
Waweza ukamrekebisha, lakini ngumu. Kwa sababu madhambi ya kinyama wanasema sin of flesh, ngumu sana.
Mm. Mm. Kwa hiyo madam, unataka uniambie kwa mtu ambaye analeta
Ndio maana unaona wanaozini wote wanafanywa nini adhabu yao kwenye Qur'an? Pigwa mawe mpaka wafe. Lakini aliyeiba akatwa mkono, kwa sababu ana uhakika mtu anaweza karekebika.
kwa yule ambaye anakatwa mkono. Mm. Mm. Kwa hiyo madam, tunachotakiwa kukifanya ni nini sasa kwa watu ambao, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakusaliti lakini wanakuomba msamaha.
Hadi wanalia. Wote wako hivyo hivyo,
Wanalia. Hivi ichoze ni sehemu ya kile kikao alichokaa.
wote wako hivyo hivyo. Kilio.
Mm.
Si nilikwambia sifa ya mtu mwongo, kulia sana. Na huwezi kuwa msaliti kama wewe sio mwongo. Si lazima udanganye ili ufiche ule usaliti wako, ufiche hela unakozipeleka, ufiche uko wapi.
Mm.
Kwa lazima uwe mwongo.
Mm.
Na hukumu ya mwongo katika Qurani, hadithi ya Mtume inasema ayatu munafiki thalatha.
Mm.
Akisema usema uongo, ya kwanza dalili ya mnafiki.
Sasa wewe tayari ni mzinifu, pili umnafiki.
Ndio.
Sasa wewe mwenyewe sasa hapo utapiga mahesabu. Kila mtu unajua anafanya maamuzi kutokana na ugumu wa jambo lake. Lakini wanawake sisi ndo mara nyingi tunaingia kwenye hukumu za kumhukumu mzinifu au aliyetugeuka katika makubaliano ya ndoa kwamba sin of flesh we hutogusa.
Ndio.
Lakini mtu akawa amegusa finally. Unaangalia nguvu zako ziko wapi? Kwenye kuketi au kwenye kufunga safari. Lakini mimi Leila sina nguvu, na naomba Mwenyezi Mungu niwe miongoni mwa watu ambao sitofikishwa katika hali hiyo ya kufanya maamuzi ya nguvu.
Amin. Amin.
Nitastirika inshallah.
Amin, amina. Madam, bado naendelea na mkasa wa yule kijana, hawakuishia hapo.
Naam.
Baada ya kumpeleka kule katika jiji hilo la Dar es Salaam, akamweka kule, kijana anafanya kazi nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na hii madam, kabla ya kuendelea hapa, kuna hasara ama faida ya mtu kuwa ndoani na kuwa wanaishi mbali, hususani labda mke anafanya kazi Dodoma, mume anafanya kazi Mbeya.
Hakuna, ikiwa mtapanga tu utaratibu mzuri wa kutembeleana. Maybe after 2 weeks mmoja anakuja, after 2 weeks wewe unaenda hivyo.
Unajua kazi za kuajiriwa madam, si ndio? Kazi za kuajiriwa.
Si anakuja Ijumaa, Jumapili anaondoka
Chukulia safari ya kutoka Dodoma kwenda Mbeya.
kwenda Mbeya. Mnaweka hela. Yule mwenye wepesi kazini kwake awe anakuja zaidi.
Na linawezekana.
Watu wanaoana, mtu yuko Ufaransa, mtu yuko hapa, watu wanakaa bwana.
Lakini madam, tuongee tu kisaikolojia hasa kwa mtu ambaye yupo mbali, mapenzi yao yana thamani kiasi gani kuliko hawa waliopo karibu?
Na kuna uwepesi wake na kuna uzito wake, lakini mtu akiwa mbali hata kugombana kwenu inakuwa ngumu.
Sio kwamba migogoro ndio inakuwa mingi, kwa sababu kama mimi Khatib nikimwambia leo hii, Aisha akiniambia nipo sijui naenda mtaani, naona mbona kama haendi mtaani? Kale kamoyo.
Lakini huvioni, ni hofu tu ya hisia. Lakini kama mtu ni unaviona pale kila siku, kama mtu kazi yake ni ya kupigiwa na wasichana saa 12 asubuhi anaenda kuwachukua wapeleke kazini. Kama una wivu mkali mkali unaweza ukapigana kila siku asubuhi, mbona anakuamsha sana.
Mapenzi mazuri ni yapi?
Ya kuelewana.
Ya kuelewana, hayana umbali wala ukaribu.
Pia wala halafu musikilizane. Kila mtu amuelewe mwenzie anataka nini. Wewe ukikaa na huyo mtu kabla hamjaoana muulize, wewe kwa mke unataka nini? Unataka mfanyikazi wa ndani au unataka kama sehemu ya kupiga uchukue mazoezi uwe bouncer? Mtu akwambie mapema. Na yeye mke akwambie anataka nini. Mtu akumlipia nywele zake akaende kusuka awe mrembo, au anataka mashine ya ATM. Kumkubaliana. Kila mtu akipewa kitu chake anachokitaka moyoni inakuwa rahisi. Kama mimi mteja wangu mmoja aliniambia, yaani mimi ninachotaka kwa mume wangu aniruhusu mimi niwe mzuri.
Yaani akiwa anamaanisha nini?
Nikitaka kufanya vitu vyangu vya urembo aniruhusu. Nataka niende saluni siku nzima, anipe hela na niruhusu.
Saluni siku nzima.
Na mwanaume naye akasema haya basi na mimi mke wangu aniruhusu nikiwa na mechi za usiku na wenzangu naenda kuangalia mpira usiku aniruhusu. Mke akasema ruksa. Lakini hiyo siku unaenda kuangalia mechi na mimi ndio hiyo siku naenda zangu saluni. Wakaelewana.
Saluni kwamba anaenda kuangalia mpira usiku huyu, saluni naye anaenda usiku.
Huyu anaenda saluni anarudi, anarudi zake saa 11 jioni. Lakini anasema mimi udhaifu wangu ni urembo. Napenda niwe mrembo masaa 24. Kwa mume wangu mimi aniruhusu niwe naenda saluni. Maana mume wake alimwambia wewe ufanyie saluni zako nyumbani. Anasema mimi hapa sifurahi tukienda kule saluni tunapiga story yaliyojiri, tuna vikoba, tunajadili mitandaoni. Kwa hiyo napata yani ile juisi ya mtaani ya wiki hiyo. Sasa na mume naye anasema mimi mpira hapa nyumbani si enjoy, na enjoy yale makelele ya kibandani. Akamwambia basi wewe nitakuruhusu mpira, mimi niruhusu niwe naenda zangu beauty spa. Siku yangu ya spa ikifika, siku nzima naenda.
Madam, hizi ruhusa usipoziangalia ndizo zinazoleta madhara ya kuingia katika usaliti. Unadhani kila ruhusa lazima ipewe kipaumbele?
Ni kweli?
Maana kwa mfano kama mimi hao Moja kwa moja ningewakatalia hapo hapo, yaani kwamba mke haendi saluni siku nzima, mume naye haendi huko kwenye makelele, kwa sababu si ya, mimi sasa kwa tatizo langu labda na tatizo la afya ya akili, unajua kwamba sitokubali kitu kama hicho kitokee.
Sio lazima. Huna.
Huyo ni khatibu, na hata huyo mwenyewe anayemjua khatibu anajua
Sasa ngoja nikwambie hasara ya kumnyima mtu kufanya kitu chake.
Sio kwa muda huo, akitoroka na mimi nakufuatilia.
Atakutoroka. Utaweza baba? Ulienda Dodoma siku ngapi? Huwezi.
Naweka watu
Utajitia waha kabure. Uzako na kunywa juisi unasema nipeni maji tu. Wewe unaenda saluni saa ngapi mpaka saa ngapi? Saa 2 mpaka saa 11, sawa. Lakini mimi nitakuja na kina Rahim saa 10, kwa hiyo chai iwe tayari. Atarudi saa 11. Ni kutumia akili tu. Mimi naenda kuangalia mpira saa 4 usiku, sawa, lakini kabla hujaondoka nisaidie hapa kitu changu. Anaondoka saa 3:30, atarudi saa 6, kwani kuna shida gani?
Usaliti hauwezi kudhibitiwa.
Mtu akiamua lake baba, huwezi kitu. Una habari kuna watu wanasaliti Instagram. Wanachati DM na wasichana. Kila kitu na hela wanatuma. Watu wanasalitiana na watu Facebook. Kuna watu wana mahusiano Facebook yana miaka 10 hajawahi kuonana. Kwani unafikiri kusaliti ni kwenda tu kukutana labda kuzini? Hata kuchati na mtu mwingine tofauti na mme wako na mke wako, kutoa pesa ya familia yako kumpa mtu mwingine, kutoa chakula ulichompikia mme wako mpelekee sijui Hamisi gereji, zote hizo ni fomu za usaliti. Na mtu akiamua lake huwezi kumzuia. Anaweza akawa akusaliti masaa 24 yuko ndani. Lakini ukaja ukaambiwa huyu mke wako uwaga anaendaga Tegeta Kibaoni, ukauliza anafikaje na mimi nimeweka kamera ndani? Kumbe ile siku yake moja anaenda kliniki.
Makungu ya sasa ambao tunaona kwa kiasi kikubwa takwimu zinaonyesha kwamba ndoa nyingi zinavunjika tena ndani ya muda mfupi. Hawana elimu sahihi ya kile wanachokifanya, ama wamerithi kizazi cha makungu waliotangulia huko nyuma, ambao mila na desturi zimebadilika hivi sasa. Tupo katika dunia ya utandawazi. Makungu wa sasa wanashindwa kuendana na mwendo kasi.
Makungu wako vizuri sana. Ni watoto tu sasa hivi vichwa vibovu.
Bali
Wallahi nakwambia.
Kwa nini?
Watu wengi sasa hizi ni kama hivyo ninavyokuambia, wanaoana hawana malengo. Hawataki kujisacrifice. Huwezi kujitoa muhanga kwa ajili ya furaha ya mwenzio. Alafu mtoto wa kike anaona ile kubishana na mwanaume ndio njia. Ile kukaa kiume, ile kuongea sana, kuongea kwa sauti, kutukana, kutaka kumdhibiti mume. Alafu na hayo makosa hayo ya kufanya zinaa kabla ya ndoa, makosa makubwa hayo. Kwa hiyo wakati mnaijenga ile ndoa, mnaijenga katika misingi tayari ya ushetani. Kwa hiyo ni rahisi shetani kuingia katikati akapiga miluzi yake, kwa sababu tayari nyewe mlikuwa vijakazi wake. Ndio maana unaona yani sehemu kuku alipoingia, alipozoea kuingia, hata kama mumemtoa miezi 6, akija anarudi pale pale kuingia. Ndio mambo ya zinaa yalivyo. Kwa hiyo yani hata kama walimu wakawa na nguvu ya kufanya nini, lakini ndoa nyingi zinatengenezwa katika misingi ambayo sio sahihi. La kwanza. La pili, watu hawajui malengo ya ndoa. Kwanza malengo ya ndoa, wanafundi, kuna hutuba huwa hutolewa kabla ya ndoa kufungwa kwamba mnaenda kuoana ni nusu ya dini kadha wa kadha. Sasa watu ile hawaisikilizi, watu wanakuwa na kimoemoe cha ndoa. Ukishaambiwa kitu ni nusu ya dini, maze ni kama wale watu waliopigana vita ya Badri. Kuna waliochomwa kwenye miili yao, kuna walifanya kitu kimeitwa nusu ya dini, na maana ni muhanga. Kuna siku waweza kuamka mtu amekununia bila sababu na unatakiwa ucheke na unatakiwa umpikie. Ndio maana mimi nawaulizaga wasichana, wewe hujajibiwa tu message watu wa profile ili mtu aone kwamba umemblock au umemvunja sana moyo wake kwa ametoka WhatsApp, huyu Leila nimemuumiza sana. Wewe utaweza kumpikia mtu anayerudi kesho kutwa? Message tu haijajibiwa. Ushakuwa kichaa watu ma status, wenda kuchukua nyimbo za huzuni TikTok waende kuzitia katika status yako. Utaweza kumpikia mtu anayerudi kesho kutwa na akukuta umepika na umeoga na umevaa umependeza na unamkaribisha chakula ale? Utaweza kuamka saa 11 umpikie mtu lunch box umpe aende nayo kazini? Utaweza? Mtu kakukasirisha lakini umeamka umpikie chakula, utaweza? Umnyonyeshee watoto wake? Kwa vitu hivyo ndo maana vinaitwa nini?
Muhanga kwamba unaumia huku unafanya. Ndo watu wa vita vya Uhud walivyofanya. Nusu ya dini ndo hiyo baba.
Aliyezoea kusaliti hawezi kuacha usaliti.
Inategemea ni usaliti wa nini. Kama ni tabia inawezekana akaacha. Kufoka, sijui kupiga, uchoyo, ubinafsi anaweza akaacha. Lakini hizo dhambi za mwili, dhambi za anahitaji yeye mwenyewe juhudi kubwa, yeye mwenyewe aamue kutoka nafsini kwake. Si wewe. Amue kwamba mimi sasa hivi najiheshimu sana, sitaki kila mtu aone pungufu zangu, ngoja sasa nitulie.
Kwa nini imekuwa lawama kubwa hivi sasa kwa vijana wengi kwamba anapokosewa na mume, zamani tulikuwa tunaona kwamba wanakimbilia kwa upande wa mume ndiko wanakosema ama kupeleka matatizo ama changamoto wanazokumbana nazo katika ndoa. Lakini hivi sasa imekuwa tofauti kwamba unapokosewa, mke anapokosewa na mume anarudi upande wa kwao kwa ajili ya kumweleza. Sasa umkute mama yupo kwenye mudi siku hiyo kukushauri vizuri, lakini kama utamkuta na yeye amevurugwa, basi anaiharibu kabisa ndoa. Kwa nini? Ni makungu hawasemi ama wao ndio wanaona kwamba ndio sahihi kufanya hivyo?
Yaani nakwambia tu watu wengi sasa hivi wamevurugwa kiakili. Lakini sioni kama ni wazo zuri kumpeleka mtu kwa familia yako. Lenye mambo ya mapenzi hayaaminiki wala hayashikiwi shahidi. Mweza patana baba ukaanza kupata kazi ya kwenda kuwaaminisha watu, oh, saizi kabadilika, nimempa nafasi upya, watakucheka watu.
Mwema sana.
Ni bora kama mbe mamake. Au kama unaona tabu, wewe unawajua maimamu wangapi au mashekhe wangapi? Na shughuli yako yote ya kiume, mimi nawaambia wanawake na mimi mwenyewe najihusia. Swala lote linalomuhusu mwanaume, amua na mwanaume. Kachukua ushauri wa kiume. Ukichukua tu ushauri wa kike umekwisha. Kama mwanamke atakushauri na hisia, lakini mwanaume atakushauri akiwa na kichwa kiko flat. Kuwa na watu kaka zako waweke karibu. Mimi sifanyi kitu kama kaka zangu hawajatoa go ahead. Na ni wadogo, kama huyo mmoja ni mdogo lakini yeye ndo anayeamua kwamba sister poa. Na akisema sio sifanyi. Sasa kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume wao akili zao zinafanya kazi na fact. Aghalabu umkute mtoto wa kiume amefanya maamuzi kwa kutumia hisia, au huyu kanikera sana, acha tu nisifanye. Kwa ndo hivyo. Ongea na kaka zako, mwambie bwana huyu mtu ananionea kwa fikra hii, fikra hii, fikra hii. Watakwambia bwana wanaume wote tuko hivyo hivyo, dadangu keti tu. Au bwana wewe huyu hebu tumuingize katika mtego huu. Kuliko uende kwa mamako mwenyewe naye babako naye asubuhi kamuuzi.
Hatari.
Unavunja daraja, magari bado yanakuja.
Neno lako la mwisho kwa siku hii ya leo madam.
Yaani mimi nawahusia watu wajifunze kuwa wakimya. Wajua ukikaa hivi kama hivi sisi tulivyokaa hapa, ndo tuweza kujua hii hoteli ina urembo kiasi gani.
Ndio.
Na waache kusema kwamba wanaume ni waongo. Wanaume, mimi sijakutana na mwanaume muongo, wallahi. Ila mimi nimekutana na wanawake wengi ambao wameshindwa kuwasikiliza wanaume. Mwanaume ni ukimsikiliza kwa makini, anajisema mwenyewe. Haja yake ya kuchezea atakwambia wazi au atakuonyesha wazi. Kwa hiyo ukitulia tu kwa makini, mtu mwenyewe ajisema vitu vyake, vile vitendo vyake tu. Lakini sisi hapa tuna tabia ile ya kusema kwamba sisi tunapenda project, ndambadilisha, ndamrekebisha. Hiyo sasa hiyo ndio inakufanya mpaka mtu unakutana na maovu. Lakini light mtu ukitulia kimya, ukamwacha mtu aongee, jibu lako likawa sawa, hamna neno. Mtu ajisema mwenyewe vitu vyake vyote. Kama mtu ni muongo utamjua, akiahidi hatimizi utamjua. Mtu anaongea sana utamjua huyu msema sana. Mtu msaliti utamjua huyu kaja kwangu nia yake ni hii. Ukimya hasa wanawake, naomba moyo wa kimya. Na mwanaume hata kama ukamkamata kwenye kikao, umemkamata amekusaliti, usimwaminishe tofauti. Ye kama anakwambia pale alipo hajakusaliti, lakini wewe umeona amekusaliti, fanya maamuzi wewe kama wewe. Usimwaminishe eti oh, kwa hivyo ulivyonisaliti niombe radhi. Kama yeye hataki kukuomba radhi, haoni ni usaliti, anakuambia sasa kuna usaliti gani? Kwani wewe uli nyumbani? Wewe mwache amini vile anavyotaka, usibishane naye. Yaani siku zote chagua ukimya na utaratibu. Kama huyu dada Aliyefuatwa na mkwe wake akaambiwa kuhusu anavyomfanyia kijana wake, angemwambia sawa mama, nimesikia, yote angemkuta, asingeharibu jina lake. Lakini leo hata holiday ikifika hawezi kupeleka watoto kwa mama mkwe, kashavunja daraja na mabasi yaja. Kwa ukimya utakuepusha na bullshit nyingi sana na kuangalia mtu. Yani mtu usimsikilize, mtu muangalie. Wallahi kila mtu atajisema mwenyewe. Kama hii likizo hii, wasichana wengi sana wamepata majibu. Huyu nilionaye huyu ni mume wangu au ni mume wa mtu? Hii likizo hii. Hey, yani wewe observe mtu tu taratibu. Unamuobserve mtu. Mtu fwa kapotea hewani mpaka kesho kutwa. Sasa. Lakini ukianza kuongea utabadilisha nini? Huwezi kupata amani kwa kuongea, ila amani unaipata kwa kukaa kimya na kuongea na mtu wako mmoja wa muhimu basi. Kwa siku zote ukimya.
Shukrani sana mada. Shukrani sana.
Amina, amina.